Kajala Masanja bado anazidi kufurahia penzi la Harmonize, lakini zaidi anarusha vijembe kwa wale wote ambao wanaulizia vipi huko mambo yanaendelea ama ni vipi. Unajua kuna wengine walitarajia anguko kubwa sana kati ya Kajala mara tu baada atakaporudiana na Harmonize. Hawakufikiria kabisa ama kudhani kama wangeweza kushamiri ama kunawiri katika mahusiano yao na kuendelea vizuri. Wengine walifikiri huenda wiki moja tu tayari mambo yangeweza kuharibika, lakini tunaona sasa hivi ni kama wiki la tatu kuelekea la nne. Sasa hivi watafunga mwezi na hapo hapo bado hatujui ile pete ambayo ilinunuliwa, hatujui atavishwa lini Kajala. Lakini vile vile ndoa, wataalam wa mambo, watu wa karibu zaidi wa Harmonize na Kajala wanatuambia kwamba ni jambo ambalo linakuja. Kwa hiyo bado anaendelea kuturusha roho kupitia kwenye Insta story yake Harmonize. Kuna vitu ambavyo alivifanya juu ya Kajala na ni video ambayo Kajala alikuwa akicheza kwa madaido kabisa, na ujumbe unaopatikana katika ule wimbo ni dhahiri kabisa kwamba bado anaendelea kuenjoy, yani ile furaha yake imerudi upya. Na bila shaka hapa ndipo tunapogundua sasa Kajala kipindi kile hakuwa hana raha kabisa, licha ya kwamba Harmonize alimuumiza, alimkera, licha ya kwamba alikuwa anaugulia maumivu ya kukerwa, lakini bado pia alikuwa na maumivu ya kumpoteza kipenzi chake. Hakuwa na namna kutokana na kosa ambalo Harmonize amelifanya. Hakika kipindi kile kile light kama Harmonize angeomba msamaha kurudi, sidhani kama Kajala angeweza kumfungulia tena mlango. Bora hata alivyokaa hivi muda mrefu na kusubiri lipite ama lipoepoe ndipo aanze kuomba msamaha kidogo, Kajala ndipo akaweza kurudisha moyo. Lakini hili pia limenishtusha, ni kama design fulani hivi Kajala anamjibu mtoto wake Paula kutokana na dongo ambalo Paula alimtupia mama yake siku ya jana kupitia Snapchat yake. Kama wewe ni mfuatiliaji zaidi wa hii channel utapata kufahamu nilikusogezea story, nikakwambia kwamba Paula kuna ujumbe ambao ameushare kupitia Snapchat yake, na ni dhahiri kabisa ni ujumbe unaomlenga mama yake kutokana na kitu ambacho alikiandika, kwa sababu ni kama alimwambia mama yake usifikiri kama huyo mwanaume anakupenda. Yani kwa sababu eti anakuja, yani anaondoka alafu anakuja, yani kwamba ni mtu ambaye amekuwa anarudi sana, hata kama mkikoseana pengine ni mwepesi wa kuomba msamaha na kadhalika. Sasa akawa anasema kwamba huyo mwanaume hana lolote, bali anapenda tu ile nguvu ambayo yuko nayo yeye juu yako wewe. Kwa uwezo aliokuwa nao pengine anajua kabisa kwamba ni rahisi kabisa wewe kuchezea akili yako, ni rahisi wewe kukutumia, kwa sababu kama pesa zipo, magari kama hayo yapo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anajua kabisa hata kama nikiondoka, nikihitaji kurudi, nitarudi tu anytime. Kwa hiyo ni kama Paula alimlenga mama yake kwamba hapa usifikirie kama Harmonize anakupenda sana. Sasa Kajala mara baada ya muda mfupi kupita tangu tu Paula aweze kushare huo ujumbe, tukaweza kuziona hizi video kutoka kwenye Instagram page yake Harmonize akiweza kuzishare jinsi ambavyo Kajala akicheza kwa madoido na wimbo huu wa Sarafina ambao una vidongo humu ndani, anakuambia nipo nyonyo, nipo titi, nalishwa vinono na enjoy. Unaona? Yani anakuambia nipo nyonyo, nipo titi, nalishwa vinono, niko fiti, ana enjoy mwenyewe katika penzi ama huba lake Harmonize. Kwa wale wote ambao walikuwa wanauliza vipi huko mambo yanaendelea ama ni vipi yanaendelea, na hata ukijaribu kuangalia kwenye Insta story, I mean kwenye Instagram page yao wote wawili, Kajala siku hizi amekuwa ni mtu ambaye hawezi kabisa kuficha hisia zake. Mfano Harmonize amesafiri siku mbili tatu tu anaposti anamwambia amemisi. Huku Kajala na Kajala anaposti anasema amemisi sana bebi wake. Lakini hata Harmonize naye hawezi kukaa mbali na Kajala bila kuongea kitu kuhusu Kajala. Na hata akirudi kama hivi ninavyozungumza, siku ya jana nilimuona Harmonize ametoka zake kule Kongo, bila shaka amerejea Tanzania kwa sababu kuna hii posti ambayo aliishare akamwambia niko nakuja mara tu baada, kwa sababu Harmonize ndo aliweza kushare hizi posti zote. Kuna posti ambayo alianza afu akamalizia na hii video ambayo Kajala anaimba kwamba yeye yuko nono, I mean yuko fiti kabisa, analishwa vinono, ana enjoy tele. Kwa hiyo anawapa taarifa kwamba yuko, yani yupo ana enjoy mwenyewe na maisha yake, wala hana shida ndogo ndogo. Jamani jamani. Harmonize posti ya kwanza kabisa juu ya Kajala aliweza kushare Huo wimbo wake Sarafina ambao ameutoa siku za hivi karibuni na umekuwa unapendwa kweli kweli. Unajua nyimbo hizi za vijembe vijembe, especially kwa maex ama wale mahaters wanaochukia mahusiano yako ama mahusiano yenu, mara nyingi sana zinakuwa zina hit. Kwa hiyo Harmonize naye alijikuta anaupenda huo wimbo kwa sababu ni wimbo ambao hata Kajala pia anaupenda. Na ni kwa nini anaupenda? Ukizingatia ujumbe uliopo kwenye huo wimbo, ni lazima tu Kajala upende kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anajua maadui ni wengi sana waliomzunguka. Japokuwa sasa hivi asilimia kubwa ya wale wote ambao walikuwa wanamsema kwamba umekosea, wale wote ambao walikuwa wanamsema kwamba ukienda tu sisi huku tutakufuta urafiki, wala sasa hivi wametulia kimya, na sidhani kama wamemfuta urafiki. Zaidi wanazidi kuongezeka watu wapya katika maisha yake Paula, I mean yake Kajala. Tukijaribu kuangalia kwenye Instagram page yake, followers wanaongezeka na mambo mengine kama hayo. Sasa Harmonize aliweza kushare hiyo akiimba yeye na DJ7 huo wimbo wa National Anthem, huku akibadilisha badilisha maneno azifu anaimba Kajala, sio yeye. Sasa Harmonize akaandika, my woman love this song, kila siku anaimba, ikabidi tuanze kusikiliza mimi na mwanangu DJ7. Yo, is a banger, danger, sijui alikuwa anamaanisha hivyo. Na isikiliza all night tonight Kajala. Ukirudi utanikuta nishafika, upo nyonyo. Nishaishika, yani ukirudi utanikuta nishaishika, upo nyonyo. Someone tell Queen Phina this is another anthem. Akamtagi pale Sarafina ambaye ni mwimbaji sasa hivi katika industry ya Bongo Flava na anafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo hapa amesema kwamba ni wimbo ambao Kajala anapenda kuimba, huyo Harmonize amesema hivyo, na ndio maana ikampelekea yeye pamoja na DJ wake waweze kusikiliza na wakajikuta wanaupenda, na akamwambia Kajala, ukirudi utanikuta nishaishika. Sasa sijui akirudi Kajala kutoka wapi, kwani Kajala amesafiri jamani, ama ni yeye alikuwa anazungumzia kwamba akirudi? Anyway, iko hivyo, akamwambia upo nyonyo na mambo mengine kama hayo. Baadaye sasa akaweza kushare hizi picha, yes, ambazo zinaonekana hapa, I mean video clip ambazo zinaonekana Kajala akicheza na kuenjoy huo wimbo, kwamba yupo anatuambia sisi sana, tuhabarisha, yuko fiti kabisa, anaenjoy na analishwa vinono, anaenjoy sana sana. Akaweza kushare hiyo video Harmonize ambayo amefeel proud na yeye kwa baby wake kukiri kwamba anaenjoy na analishwa vinono na yeye bebe wake. Akaandika she made me love this song, yani kwamba Kajala amemfanya aweze kuupenda huo wimbo. Kuishia hapo, Kajala akaweza hii nyingine inamuonyesha Kajala akiendelea kuimba huo wimbo, Harmonize akaandika my wife love Sarafina. Kwa hiyo akaandika hivi, lakini kitu tunachozungumzia hapa ni namna ambavyo Harmonize anavyojisikia raha mwanamke wake huyu ambaye amemuomba msamaha kwa muda mrefu na amekuwa akimhitaji muda mrefu. Sasa hivi na yeye mwanamke huyu akiwa akikiri kabisa kwamba anaenjoy, yani asilimia kubwa vile ambavyo alikuwa anavikosa sasa hivi anavipata, kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli. Ni kama mwaka hivi hawako pamoja. Kama ni watu ambao walikuwa wanapendana licha ya kwamba walikuwa wamekosana, ni muda mrefu kweli kweli kuyavumilia maisha ya kukaa bila ya uwepo wa mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo iko hivyo sasa hivi anatuambia yeye mwenyewe anaenjoy Kajala. Harmonize naye anafurahi kwa sababu bibi wake anakiri kabisa hadharani kwamba analishwa vinono, na hivyo vinono ni yeye Harmonize ndiye ambaye anamsponsor. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kajala anatuambia yupo analishwa vinono na anaenjoy tele. Je, ulitarajia kuona mambo matamu kama haya yakiendelea kwao, ama ulitarajia kuona wakianguka wakiumbuka kama ambavyo Juma Lokole amekuwa akiwaombea vibaya, kwambia jamani, Kajala mimi hata sijaumia, ila yeye huko ndio litamkuta la kumkuta kutokana na kitu ambacho amekifanya. Kwa wengi sana walifikiria pengine haya mambo yatakuja kumtokea puani, lakini bado ni mapema, tuwezi kusema kwamba tunaweza tukaamka tukakuta mambo yameshaharibika tena. Kwa ngoja tusubiri, japokuwa hatuwaombei mabaya, kwa sababu kapo yao inatupa raha, inatuburudisha na inatufundisha vingi sana kutokana na kitu ambacho kilifanyika, alafu wakaja wakarudiana tena. Upendo una nguvu, ama neno msamaha pia lina nguvu. Natakiwa ufanye kile kitu ambacho unakipenda ama moyo wako pia unapenda, na si kwa habari ya mahusiano tu, ni hata maisha ya kawaida. Yaani usisikilize watu wanaongea nini, fata kile moyo wako na Mungu anazungumza vipi na wewe ndani ya moyo wako. Na ndivyo Kajala, kitu ambacho kimemtuma, ameacha wale wote, pengine hata ndugu zake ameshindwa kuwasikiliza, amesikiliza moyo wake na nafsi yake. Ndio maana sasa hivi anaenjoy kuliko maisha ambayo alikuwa anayaishi kipindi kile kabla ya Harmonize kurudi. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.